Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akiwa kwenye ziara yake mkoani Arusha amemtaka mkandarasi kukamilisha mradi wa bwawa la kijiji cha Naararami wilayani Monduli uliokwama kutokana na visingizio vya mikataba, hali iliyopelekea mifugo kusafiri umbali mrefu kutafuta maji.
Nimefika hapa nimekuta na maneno mazuri mazuri, lakini vitendo vyake ni hafifu. Kachelewa, anasema amechelewa sababu kubwa palifanyika maboresho ya mkataba na ya design ya hili bwawa. Sasa mimi nafahamu wananchi ninyi mnachokitaka ni kuona huduma inapatikana hapa. Kweli si kweli? Hakuna maneno mengi, tunataka vitendo, kazi ifanyike na maji yapatikane na yakae humo maji. Mkandarasi uko wapi? Njoo bwana Santiago, njoo hapa mbele bwana. Hapa. Ninyi si ni Watanzania? Unaweza kuiona hii hali hii, unaweza ukahisi ugumu wake, na hakika ukichukuliwa ukae hapa mwezi mmoja, unaweza utakimbia usiku usiku kimya kimya hapo, kutokana na ugumu wa hali hapa. Hali ni ngumu sana. Sasa tuwaonee huruma hawa, wameshahurumiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, anawapenda na ndio maana amewapa hiyo milioni 466. Imebaki huruma ya kwenu ninyi mnaopanga siku mnayopenda kuja. Ile sikupenda na sitaki kusikia maneno yale. Yale maneno ni maneno ya kifedhuli, sio maneno mazuri. Kwamba mkataba ulishauishwa ukawekwa vizuri, toka umewekwa vizuri na kuishwa ni siku 25 sasa. Ninyi hamjaja kufanya ile kazi ya Watanzania. Na mnajua wazi kazi yenu hii inategemeana na hali ya hewa. Ikianguka mvua hapa hamtakuwa na uwezo wa kufanya. Bahati nzuri sio vijana wadogo, ni watu wazima. Mnaona hawa wanavyoathirika hawa. Unaona mifugo ile inavyoathirika ile. Tafadhalini sana. Kwa sababu hili bwawa ni la kwao wao. Likishajengwa ni mali ya watu wa Naararami, ni mali yenu. Wala sio la mkuu wa wilaya, wala sio la naibu waziri, wala sio la mkurugenzi, wala sio la nani. Ni mali ya watu wa Naararami. Wewe brother, na kukabidhi watu wako hao, watasema mbele ya umati huu wa kwamba lini wanaleta bulldozer, wewe njoo uwapokee na waondoe hivyo vifusi waweke vizuri, na waiteni wananchi hapa, wazee wa hapa wanaojua maji yanapita njia gani, diwani aweko hapa, mshauriane pamoja na design nzuri mliokwisha kuifanya, chukueni na mchango wa wenyeji wao wenyewe. Lazima. Uwezi wewe ukategemea madigrii yako tu yakawa yanatosha. La, kuna digrii alafu kuna nyongeza ya maarifa. Nyongeza ya maarifa inategemeana na mazingira ya eneo lile. Wewe umeshawahi kuona mvua ikinyesha eneo hili? Ushawahi? Ushawahi kupaona hapa pakiwa pananyesha mvua? Ushawahi kuona? Imetukuteni hapa. Kubwa. Basi sasa kubwa ndio inakuja yenyewe sasa, Mungu akipenda. Umeelewa vizuri? Haujui, pole sana mkomela. Haujui maji yanatiririkaje hapa. Yanatoka engo gani, yanaingia engo gani? Wanaojua ni hawa sasa. Umeelewa vizuri? Msione tabu, kwa sababu je, mnachotaka ni jambo lao likae vizuri hapa. Mkabidhi kazi, muende mkafanye kazi mahala pengine. Si ndivyo hivyo jamani? Washirikisheni hatua kwa hatua machineries mbele ya watu hawa, ili mkuu wa wilaya asubuhi anafunga ujue siku hiyo ofisi. Msije baadaye mkalalamika wakubwa hawa wanapokuwa wanachukua hatua za kinidhamu dhidi yetu, mnakuja kulalamika, oh, tunawekwa ndani, tunafanyaje? We, ila rais ameshaleta. Rais ameleta pesa milioni 400 na kitu. Mmesha saini mikataba. Mnatakiwa muanze kazi ili Watanzania wapate huduma. Nyie hamfanyi. Mnachagua siku mnataka kuanza. Hapo kutakuwa na subira kweli tena? Haya, semeni. Semeni, amueni mwenyewe nani anayesema.
Tunaahidi mbele yako kwamba mpaka Ijumaa mashine zitakuwa zimefika hapa sasa.
Mimi nataka lini mnaleta ili mkuu wa wilaya azipokee aone hapa.
Ijumaa.
Ijumaa aje saa ngapi Ijumaa?
Tunamwahidi aje mchana, maanake asubuhi.
Aje mchana. Haya. Na nimemsikia wewe. Haya, umesikia wewe bwana?
Etiakaki taa toi
Haya, thibitisha na wewe.
Mimi ni mkurugenzi wa Santiago na kuhakikishia Ijumaa
akayieu orkekun lilimumu olotu orkatapila.
Wewe ndio mwenyewe
itakuwepo,
Nejo sii entu
kumbe. Ndio
ndio mwenyewe.
Ijumaa
Santiago mwenyewe.
Ijumaa nakuhakikishia mkuu wa wilaya awepo hapa.
nepiki nkapi entooshoki nkapi tine.